Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanasayansi wabobezi wa taasisi ya utafiti wa viuatilifu nchini TPRI wameiomba jamii kuwa makini wakati wanapotumia mimea kwa ajili ya kujifukiza kwa lengo la kukabiliana na virusi vya CORONA kutokana na miti mingine kuwa na sumu kutokana na kufanana na miti ambayo haina madhara. Mtafiti mwandamizi wa taksonomia ya mimea na kemia Dr. Ephraim Njau kutoka taasisi ya utafiti wa viuatilifu nchini TPRI amesema mmea aina ya Tetradenia riparia ambao unapatikana katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Madagascar kwa miaka mingi umekuwa ikitumika pia hapa nchini. Tupate ripoti hiyo kutoka kwake Sicherera Kongola.
Ya maabara ambayo inatumika kwa ajili ya kupima kemikali zilizopo katika mimea, ambayo mimea hiyo inafanyiwa utafiti na wataalamu wa sayansi wabobezi waliopo katika taasisi ya utafiti wa viuatilifu nchini TPRI.
Wakati mtu anatafuta mmea kama huu ambao wanaita ni wa Madagascar, lakini huko Tanzania huu Tetradenia riparia, akifika aambii kwamba kweli ndio huu na sio mwingine, kwa sababu mimea ina tabia ya kufanana sana.
Lakini tafiti zimegundua nini kwa tiba asili?
Mmea huu walikuwa wanauchukua, wanautwanga kidogo, alafu wanafunga kwenye jani la mgomba. Ukishafunga vizuri kwenye jani la mgomba, wanaweka kwenye majivu. Kule kwenye majivu inapata joto la kiasi. Baada ya hapo, kama ni mama anaweza akatwanga kwenye kinu kidogo, akakamua yale maji, alafu akachukua na asali akachanganya. Kama mtu ana kikohozi anakunywa kama vile unapokunywa dawa ya syrup ya dukani, na matokeo yake huwa inalainisha kikohozi baada ya muda mfupi.
Mtafiti wa ekolojia na taksonomia ya mimea nchini Dr. Nevudoto Molel amesema kuna umuhimu wa mimea kutambulika.
Sasa hivi kuna suala la watu kutamka na kutangaza kwamba mmea fulani unatumika kutibu ugonjwa huu wa CORONA ambao sasa hivi uko duniani ni tishio kubwa. Kwa mfano huu mmea hapa ambao tuna sampuli yake, wa haya wanaita kashwagara, Wamasai wanaita manyinyi kwa, lakini jina la kisayansi linaitwa Ocimum gratissima. Sasa yale majina ya kilugha hayasaidii katika ulimwengu wa kisayansi au haitasaidia sana kujua huu mmea kama ulishafanyiwa utafiti au la.
Nini wito kwa wananchi wanaotumia mimea kama tiba?
TPRI ina uwezo mkubwa wa kusaidia kujua huu mmea ni sumu au sio sumu, una madhara kiafya au hauna madhara kiafya.
Katika kipindi hiki cha ugonjwa wa CORONA, jani hili pia ni maarufu ambao linasemekana linatibu virusi vya CORONA. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, ARUSHA.
Asante Sicherera Kongola kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani ARUSHA, na bila shaka mtazamaji utakuwa umepata elimu ya kutosha kuhusiana na swala hilo. Wazazi na walezi hapa nchini wametakiwa kufanya tathmini juu ya fursa na changamoto zilizopo katika familia zao, hususan kipindi hiki ambacho jamii inakabiliana na maambukizi ya virusi vya CORONA vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, akizungumza kuhusu siku ya familia duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 15 ya mwezi Mei. Tupate ripoti hiyo kwa undani wake zaidi.
Familia ndipo makuzi ya mtoto huanzia. Wanasema ukitaka kuwa na taifa bora, familia ndio msingi muhimu. Huko ndipo viongozi bora na imara hutokea kutokana na makuzi ya walezi wao. Leo ni siku ya familia duniani. Maadhimisho ya leo yamekuwa tofauti kutokana na janga la CORONA, lakini imekuwa ya vitendo zaidi, kwani katika kipindi hiki familia wanachukua muda pamoja.
Na hapa waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu anatoa somo kwa wazazi.
Ninawahimiza wazazi kuwa karibu na familia zao, hususan watoto na wazee, na punde wanapobaini dalili zozote zile za ugonjwa huu wa CORONA watoe taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kwa kuwa shule zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu wazazi kuimarisha huduma za uchangamshi wa watoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili.
Familia ni msingi wa ustawi wa jamii yoyote. Ni muhimu kuilinda ili kufikia maendeleo endelevu na kuhakikisha tunailinda na maambukizi ya virusi vya CORONA. Kauli mbiu ya siku ya familia duniani mwaka huu ni familia ni msingi katika kutokomeza CORONA, tuilinde na tuwalinde wengine. Safina Yasin, TBC, Aridhio.
Asante sana Safina Yasini kwa ripoti hiyo, na umetukumbusha vyema sana umuhimu wa familia na umuhimu wa kukaa pamoja kama familia. Na moja kwa moja namwona hapa Stanley Ganzel akiwa tayari kabisa kutupeleka sokoni tuweze kufahamu basi shughuli za kuuza na kununua zimekwendaje. Stanley Ganzel, karibu sana.
Nashukuru sana Elizabeth Mramba. Na leo kikubwa sokoni ni kwamba Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi imekumbukwa na benki zimetoa fedha na vifaa kwa ajili ya utaratibu ule wa kurasimisha ardhi ili waweze kufanya kisasa zaidi.
Jambo zuri kabisa.
Benki ya NBC pamoja na Benki ya Maendeleo ya TIB ambayo ndio wamefanya hiyo msaada huo.
Basi Ganzel, tuelekee sokoni.
Naam, Benki ya Maendeleo TIB na Benki ya Biashara ya Taifa ya NBC zimetoa misaada ya kompyuta kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa lengo la kuisaidia kuhifadhi nyaraka kwenye mfumo wa kisasa wa usajili wa hati za ardhi. Akizungumza jijini Dar es Salaam na TBC Sokoni, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema vifaa hivyo vitasaidia kuondoa kero ya mfumo wa zamani uliokuwa ukilalamikiwa na wananchi. Kwa upande wao, mkurugenzi wa mipango, mikakati na uhusiano wa kitaasisi kutoka TIB Bank Patrick Mongella na mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Theobald Sabi wamesema wanaunga mkono jitihada za serikali za kuondoa kero za wananchi wanaohitaji huduma mbalimbali katika ofisi za serikali.
Mwananchi ana hati yake, ana ardhi yake iliyopimwa, nyumba yake iliyorasimishwa, anataka kukopa. Basi dhamana, nakala ya dhamana ya hati yake itakuwa kwenye ofisi ya msajili hapo hapo mkoani. Kwa hiyo ni rahisi kwa mabenki kuthibitisha dhamana za wananchi, ni rahisi kukopesha na hivyo kuongeza mzunguko wa fedha na kuimarisha uchumi.
Kwa sababu katika shughuli tunazozifanya kwa kiasi kikubwa tunaitegemea Wizara ya Ardhi, na si kwetu sisi tu, kwa mabenki mengine yote, kwa sababu tunapotoa mikopo ardhi inahusika, nyaraka pia huwaga zinasajiliwa na msajili wa ardhi. Kwa ni sehemu ya utendaji wetu wa kazi.
Na sasa tuelekee katika mkoa wa Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Juma Sweda, amewataka wawekezaji wa sekta ya viwanda wilayani humo kuendelea na shughuli za uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani wakati huu wa janga la CORONA. Taarifa ya mwandishi wetu Moses Matthew inaelezea zaidi.
Tunataka watu waendelee kuwekeza katika wilaya ya Misungwi. Wawekezaji mlioko katika wilaya ya Misungwi, endeleeni kuzalisha. Maadamu soko liko hapa, liko ndani ya nchi na soko chache sana liliyoko nje ya nchi, endeleeni kuzalisha.
Miongoni mwa viwanda alivyovitembelea mkuu huyo wa wilaya ni Sayona Steel kinachozalisha bidhaa mbalimbali zikiwemo nondo, masufuria, stili waya pamoja na kiwanda cha kutengeneza mkate cha Royal.
Wafanyakazi nao wameona kuwa kuna hii janga la CORONA, tusiogope na tuendelee kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotamka.
Nishukuru kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji hasa kwa wazawa ambao leo hii sisi imetuvutia kuweza kuwekeza.
Moses Matthew, TBC Aridhio Sokoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.